Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allahu kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama sifa njema zote na shukrani zote kwa ukamilifu wake zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu yetu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu. Kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama tupo katika zama ambazo zinaitwa sayansi na teknolojia, zama ambazo binadamu tumeweza kuona watu kutoka sehemu mbalimbali kwa wakati huo huo. Kwa mfano, mtu anaweza akanafanya jambo katika nchi nyingine, lakini katika huko tulipo sasa hivi mtu akanamuona yule mtu live. Kwa hiyo katika zama zetu sisi imekuwa rahisi kuona watu mbalimbali wa aina mbalimbali wa hulka mbalimbali katika njia mbalimbali. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiathirika kupitia njia moja ama njia nyingine, kupitia watu hao wanaoangalia ama wanaowasikiliza. Ama katika zama zetu sisi tunaona hasa vijana wa Kiislamu ni wangapi wao wanapenda kujifananisha kama wana michezo, wachezaji mpira fulani, kwamba yeye anapenda kujifananisha naye, akavaa kama yeye, akanyoa kama yeye. Au ndugu zetu wanawake wa kike nao wana mitindo fulani fulani, wana muziki fulani fulani, kwamba hawa vijana wa Kiislamu wamekuwa wao ndio mfano wao, kigezo chao. Mwimbaji fulani kwa sababu yeye maarufu, basi na wao kwa sababu anampenda, basi ni ataiga mavazi yake, ataiga vile anavyofanya maisha yake, anavyoishi. Kama amefika vijana kwenda mbali, wale ambao wanahisi kwamba wanampenda mwanamuziki fulani kwa sababu yeye ni karasta na yeye anavuta ile sigara kubwa, basi na yeye kwa sababu ya mapenzi, na yeye anaweka, anafunga nywele, anaweka kufuata yule ambaye anampenda. Ama vijana wanampenda yule ambaye anapenda kurap, anaimba nyimbo zile za kuua kuua, basi na wao wanapenda vile kuishi maisha yale, wanafanya vile, wanaiga, wanavaa nguo zake kuonesha vile kwamba sisi tunampenda huyu. Hata wale wapenzi wa timu alikadhalika nao huvaa zile jezi zao kuonyesha mapenzi yao kwamba wao ni watu wenye kufuata timu fulani. Alikadhalika watu wenye chama nao huonesha mapenzi yao kwa kuonesha alama mbalimbali, ishara zao mbalimbali kwamba wao ni mpenzi au ni wapenzi wa chama fulani. Kwa hiyo hii imekuwa ndio mwenendo wa maisha yetu wanadamu siku hizi. Kuna vijana wanapenda kuvaa t-shirt imeandikwa mwanamuziki fulani kwamba ni mpenzi wake, ananyoa fulani nywele fulani, anavaa mavazi fulani, anatembea kama mwanamuziki fulani, yale kuonesha mahaba na mapenzi aliyokuwa nayo kwa yule, akiwa mwimbaji, akiwa mchezaji mpira, akiwa mwanamitindo, mwanatamthilia, akiwa mwanasiasa, katika hali yote. Lakini imekuwa kigezo sisi kuangalia viumbe na sisi kuwaiga, na hii jambo la hasara kubwa katika sisi umma huu wa Kiislamu, umma wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala hili limeenea kwa kasi kubwa, kumkuta kijana wa Kiislamu yeye anajifananisha kama mwimbaji, anapenda kujifananisha na mwimbaji na kuvaa kama mwimbaji na hata kutenda yale ambayo mwimbaji anapenda kuyatenda. Hili jambo katika umati wetu, katika nchi mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, katika jamii mbalimbali, hakuna mashariki, hakuna magharibi, hakuna kaskazini na kusini, hakuna katika nchi za Waislamu wengi walikuwa wachache, wote tumeathirika na swala hili. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka sisi tufahamu kwamba kuna vigezo Allah akatuwekea, na moja katika kigezo kikubwa Allah akamweka akasema kwamba hakika juu yenu nyinyi kipo kigezo kilichokuwa bora katika vigezo bora vyovyote. Nyinyi kama mtaka kuiga, mkaona kwamba kumiga huyu kwamba wewe ndio utaonekana bora, utaonekana maana, utaonekana muhimu, basi fahamu hilo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuleka popote isipokuwa ameweka katika mjumbe wake. Ikiwa sisi tutamwiga mjumbe wake, ikiwa sisi tutafuata mtume wake, basi bila shaka sisi tutakuwa bora. Kwa hiyo kama kumwiga sisi itakiwa tumwangalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hii ndio kigezo chetu, sio na muziki, sio na siasa, sio wana michezo, sio na tamthilia, sio kila aina wote sisi tunavyohisi na mitindo katika ulimwengu ni kama ndo wao wa kuiga.
Ambao wanaitwa celebrity, watu maarufu. La hawa Allah subhanahu wa ta'ala tulinde, kwani hawa mtume yupo mwanamcha Mungu mmoja anasema ni wangapi ambao maarufu katika ulimwengu huu wanatambulika, lakini katika huko ulimwengu wa ghaibu wao hawatambuliki, hata kufahamika hawafahamiki. Sisi hawa ndio huwa tunaangalia kwa kigezo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kigezo kilichokuwa bora ni kipi? Nyinyi mnacho, tumekupeni kipi? Rasulillah, mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio uswatun hasana, ndio bora katika vigezo. Kwa mimi na wewe tukitaka kuwa bora, basi bila shaka kigezo chetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea sifa ili mimi na wewe vipi tuwe katika hao wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akataja lazima tuwe na sifa tatu. Cha kwanza akasema liman kana yarju Allah. Hatuwezi mimi na wewe kwa kigezo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi mimi na wewe kufuata kwa Mtume sallam kwa sisi ndio tufanye mambo watu waridhie, tufanye mambo tuwafurahishe watu. Kuna vijana leo kwa sababu ya maskani tu watu wote wanakaa wanafanya hivi, kwa hiyo naye nabii afanye ili kama wenzake, asionekane kwa tofauti, hataki kuwa tofauti. Yeye anaogopa kama mimi ni kwa tofauti, wenzangu watanicheka, watu na mimi nitaonekana mimi mshamba, kwa sababu mimi nitaonekana nafanya katika haya, naenda kwenye nasali, naingia kwenye ibada, naingia katika matendo ya kheri, na wenzangu wako barazani pale wanafanya moja mbili tatu. Leo vijana ngapi wameangamia kwa sababu ya kufanya kwa ajili ya wao kutarajia kuwafurahisha wengine? Wangapi washapotea? Lakini cha kwanza, sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe kwanza sisi matarajio yetu kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, isiyo mwingine yote kwa mbele tu, sio wake zetu, sio watoto wetu, sio mali zetu, sio maduka zetu, sio mabosi wetu, sio yoyote yoyote, kwamba sio wa kwanza priority, bali priority ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wewe kuna sifa hiyo ya kwamba hiyo sifa hiyo Allah mtasema hiyo ndio sifa alikuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipi? Kwamba yeye kwanza alikuwa anamtarajia Allah katika kila jambo. Kwanza yeye alikuwa furaha yake kwamba ni furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, huzuni yake ni huzuni ya Allah. Kile kinachomkasirisha Allah naye ndio kinamkasirisha, kinamfurahisha Allah naye ndio kinamfurahisha. Sio kinachofurahisha binadamu kikufurahisha wewe, la, kile kinachomfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo furaha yako. Lakini ya pili akasema wal yaumil akhira, na huyu akatarajia kwamba kuna siku atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaishi kwa maisha yake kwamba katika kila tendo lake akajua kila analofanya kwamba hili litakwenda kuhesabiwa, kila ninalofanya linaingia kwenye hesabu yangu, likiwa jema linaingia kwenye hesabu yangu, na likiwa ovu linaingia kwenye hesabu yangu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hii ni sifa ya pili. Ikiwa mimi na wewe kweli tunamfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kweli sisi ni kigezo cha sallam, basi tuangalie matendo yetu. Je, tunaangalia matendo yetu? Kila mmoja anakaa na mnasaba, anakaa akafikiri, ili ninalofanya, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia? Hili ninalofanya mimi linaandikwa, je, linaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, katika mizani yangu hili ninalofanya litaweka upande gani? Litaweka katika upande wa kheri ama upande wa shari? Kila mmoja akaye angalie. Mwenye kufanya huyu ambaye kila wakati akachunga chunga matendo yake, basi bila shaka amemfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analinda matendo yake, alikuwa akichunga chunga matendo yake asitoke katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu nini? Alikuwa anafahamu iko siku yeye atasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atalipwa kwa yale ambayo atayatenda. Kwa na sisi kama kweli tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kila mmoja kwanza baina sisi awe anaangalia matendo yake. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akatoa sifa yetu ya tatu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema wa dhakarallahu kathira, kwamba huyu akakathirisha kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kila jambo kila wakati kwamba yeye anamweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Akitaka jambo kwanza anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akikaa hivi kidogo anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, akiangalia jambo kwanza sifa na kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona jambo zuri anasema mashallah, akipata riziki anasema alhamdulillah, akimaliza shukrani zote, akianza kupata kufanya jambo bismillah. Katika kila jambo lake yeye, akiona jambo lilo zuri limemshangaza, hamshangazi mwanadamu kufanya jambo, bali anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, subhanallah. Kwa hiyo yeye kila jambo lake yupo alhamdulillah, bismillah, subhanallah, a'udhu billah, kwamba yeye katika kila wakati, katika kila maisha yake, bismillah, maisha yake haya yametawala na Allah subhanahu wa ta'ala. Akiona jambo zuri yeye Allah, akiona jambo la kuhuzunisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kufurahisha Allah, kila jambo yeye akiliona katika maisha yake, kila jambo akilifanya, basi yeye humweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sisi kwa sisi kweli ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah asema ikiwa wewe kweli kigezo chako mtume wetu, ikiwa mimi kweli kigezo kweli si mtume wetu, basi mambo matatu haya tuwe nao.
Jambo la kwanza sisi kutarajia kwa Allah subhanahu, tufanye jambo kwa ajili ya kumrisha Allah subhanahu wa ta'ala, sio viumbe, Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, tuifaishi kama vile kwamba kuna siku sisi tutakwenda kulipa kwa matendo yetu. Na la tatu, sisi iwe kila wakati sisi, kila muda wetu sisi katika kila jambo, kwanza tunamweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele, tunamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika kijambo letu, katika kula kwetu, kuvaa kwetu, kula. Na ndio maana katika kila jambo Muislamu ziko zile hadithi ambazo zimetajwa, kuna dua mbalimbali unatakiwa usome unapotoka nyumbani, unapovaa, unapokula, katika nini, ili kila wakati mwanadamu na sisi Waislamu tukae tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufue pamoja na cha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.